Mwanamume mmoja anayeaminika kuwa miongoni mwa waliotoroka karantini hapa Nairobi amekamatwa katika kaunti ya Kericho huku jamaa zake wakitakiwa kujitenga kwa siku 14 ili kubaini iwapo wameambukizwa virusi vya korona au la. Kwingineko, suala la malipo ya karantini limesalia kitendawili kwa Wakenya wengi huku sasa kesi ikiwasilishwa mahakamani kutaka serikali kuhakikisha inagharamia malipo hayo. Sam Gituku na mengi zaidi.
Kufikia sasa watu watatu tayari wamekamatwa tangu kisa cha kutoweka kwao karantini katika chuo cha matibabu cha KMTC siku ya Jumatatu. Mwanaume mmoja akinaswa katika eneo la Bureti, kaunti ya Kericho, akiwa amerejea nyumbani kwao. Nelson Kiplagat alikuwa akisakwa na maafisa wa usalama, taarifa zikiarifu alikuwa ameandamana na mwanamume mwingine ambaye sasa ametoweka na msako kuanzishwa.
So they went for this gentleman, and now he was, after the arrest, he was taken back to Kapkatet MTC. Yeah, that is where he is at up to this moment.
Nelson ni mmoja wa watu 50 wanaoripotiwa kukimbia chuo cha KMTC wakati walinzi walipokuwa wakijikinga mvua.
They managed to bypass these other restricted movement sites and went as far as Kericho. But again, the long arm of the law caught up with them. So even if you make an attempt to escape from the quarantine facility, remember, Big Brother is watching and will soon catch up with you.
Haya yanajiri huku tetesi zikizidi kuhusu hali kwamba Wakenya waliolazimishwa kukaa karantini kwa angalau majuma mawili walitozwa ada ya kujikimu. Mwanaharakati Okiya Omtatah amewasilisha kesi mahakamani akipinga hali hiyo. Omtatah anaitaka mahakama kuamuru serikali warejeshe wale wote waliokuwa karantini pesa zao, na kwamba Waziri Mutahi Kagwe hakufaa kubuni mwongozo unaowatoza faini wanaokiuka kanuni za kupambana na janga la korona. Shirika la kutetea haki za binadamu la Muhuri likiungana na Omtatah likisema kuwa ni lazima suala hili lipigiwe darubini vyema. Serikali imekuwa ikisisitiza kuwa inaandaa mikakati kupunguza mzigo huo kwa Wakenya wanaowekwa karantini.
But what we have done is not to try and criminalize the quarantine process. One, we have tried to improve the conditions in the quarantine facilities. And now with the availability of the test kits, as soon as you arrive within the quarantine facility, is to fast track the process of testing you. For those who test negative, of course, they are quickly released and advised to continue self-quarantine at home. Those who test positive, of course, come into the isolation center.
Quarantine remains an approach and a measure that is being utilized the world over. And we have noted your concerns with regards to how the quarantine situation has evolved in the country. And indeed, we are working to ensure we improve and we actually meet the merits of having quarantine facilities that are able to meet our targets.
Tetesi zimejiri kuwa karantini sasa inatumika kama adhabu inayotekelezwa na maafisa wa polisi kwa watu wanaokamatwa wakikaidi maagizo ya kafyu. Sam Gituku, runinga ya Citizen.